Naitwa Joel Makwaia, katibu wa CCM wilaya ya Meatu. Tumepata fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ya wananchi, kuna ujenzi wa madarasa umekamilika, kuna zahanati, miradi ni mingi. Leo hii hakuna mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliyefaulu anabaki nyumbani kwa sababu vyumba vya madarasa ni vichache. Leo hii madarasa yapo yanasubiri wanafunzi wa kwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Kupitia maadhimisho haya ya miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, la kwanza tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotupenda wananchi wa Meatu kwa kutuletea miradi mingi ambayo haijawahi kutokea. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Meatu, tuhakikishe sasa miradi hii ambayo tumeletewa na serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan tuilinde, na sisi tuwe walinzi wa miradi hii isije ikaharibiwa na mtu yoyote. Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi tumekuja kupanda miti hapa. Tunaomba wanafunzi katika shule hii tuilee miti hii. Naamini vyanzo vizuri vya mvua ni kuwa na miti mingi. Kwa hiyo tutunze mazingira, tutakuwa kwa kweli tumemuunga mkono rais wetu.
Naitwa Vincent Matai, ndio katibu wa wazazi wilaya ya Meatu. Katika maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa CCM miaka 46, kama kauli mbiu inavyosema, miaka 46 CCM imetimia na kazi iendelee. Sisi tunaendelea kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta miradi katika shule zetu hizi. Lakini vile vile katika kuadhimisha sherehe hizi tunaona watoto wanatakiwa waende shule. Katika watoto kwenda shule, leo jumuiya ya wazazi wilaya ya Meatu tumefika hapa Mwamishali Sekondari. Tulichokifanya, tumejikita zaidi katika kuhamasisha watoto wa form 4 na form 2 kwenye makambi yao. Pia nimpongeze mwalimu wa shule hii, tunaona ufaulu alioufanya. Kwa matokeo ya form 2 shule hii imekuwa ya tatu kiwilaya. Kutokana na matokeo ya nyuma huko katika jumuiya ya wazazi wilaya ya Meatu kuendelea kusapoti haya makambi, tumeona shule jinsi inavyopandisha ufaulu na matokeo ya form 4 yametoka, tumeona hana zero hata moja.
Naitwa Bwana Kibe Mwiguru, mjumbe wa baraza la wazazi mkoa Simiyu. Mimi naomba miradi hii waitunze, haya majengo, kwa sababu kuna wajukuu watasomea hapa.